Mashariki. Nikafika. Sasa
Hujasema ndege ama basi?
nimesema basi, of course, basi maana ilikuwa si mash.
Oh, ulipanda basi. Mash. Mm.
Ilikuwa basi gani? Nafikiri Modern.
Muda nafika Rwanda wakati huo labda.
Wewe na una udaku.
Ilifungwa.
Unzidi.
Tuambie ukweli nawe.
Mimi sijataja alikuwa nchi gani. Okay? So hizo nchi za East Africa na yeye modern kipindi hicho kwa inafika Rwanda.
Haya basi. Yafika kila mahali.
Nikafika.
Rwanda.
Kampiko. Alikuwa sijui amehama ama there was something.
Mm.
Lakini nilikuwa najua by that time akona gari na mimi nina mizigo.
Mm. Mhm.
So nikapiga mwenyewe nina raha, namwambia vipi uko wapi? Anaambia hata niko hapa hapa, niko kwa nyumba nimetulia. Nikamwambia surprise, guess what? I'm in your city. Sasa ngoja sasa nikwambie, nikapigwa na bonge la silence.
Ha.
I'm like, umenisikia nimesemaje? Hello? Asema, hey, umefika. Amwambia uko wapi? Yani sasa hivyo kama anajaribu kuconfirm uko wapi?
Mm.
Amwambia niko hapa, hata nimesimama, niko kwa stage nyingine pale, njoo nichukue.
Mm.
Nakwambia dadangu, nilisimama pale, wallahi I'm not lying.
Mm.
Nilisimama pale 45 good minutes.
Ah, mi nafikiri 4 hours we nawe. 45 haya.
45, na nakwambia hivyo kwa sababu gani?
Ehe. Yuishi karibu na town.
Tuseme stage iko hapa, yeye mwenyewe nyumba yake ilikuwa kama dakika kama 10
Mm. Mhm. Mm. Aha.
from where I'm standing.
Mhm.
Kwa hiyo 45 minutes wafanya nini?
Anafagilia.
Napiga simu.
Mhm.
Sasa hivyo hasiki hasira kimeanza kunipanda sasa.
Ah.
Akili hata haiko ati sijui huyu ako na mtu mwingine ama nini. I'm just thinking madharau gani haya sasa yafanya nini? Nampigia yoshika vizuri.
Mm.
Anasema ngoja kidogo kuna kitu fulani na naangalia hapa lakini naja.
Mhm. Mhm.
45 minutes later jamaa pulls over, pulls up. Akaja sasa hiyo ako anajifanya anacheka cheka, anafuraha furaha. Naambia umefika, umenisurprise nini nini.
Mm.
Tukafika nyumbani namuuliza ulikuwa wafanya nini?
Alikuwa yanukaje? Yanuka sabuni ama marashi?
Hata si
Kwa sababu kitu cha kwanza kama alioga mwanangu.
yo alikuwa anuka sabuni ya Customs.
Ah, Imperial Leather. Hey, ushachezwa mwanangu.
Na rolon mwenyewe mpiga kirolon, akafungua gari mimi nikaingia.
Mhm. Ah. Una mwenzako ehe.
Masa hiyo by that time nikifikiria hivi vitu sasa hivi ndio vitu vinaungaunga kwenye akili kikweli.
Mhm.
Tambo hicho nilikuwa sifikiria.
Mm.
Akaniambia fanya hivi. Mimi nilikuwa fanya nini? Nasema kuna mambo fulani nilikuwa na panga panga nini nini. Mambo panga panga nini? Nasema nyumba nilikuwa sijui inakaaje, umenipata? Nilikuwa in the process of kupanga panga. Haya.
Mhm.
Mimi nikafika. Akaenda kuangalia mambo ya sapa.
Ehe.
Mimi huyo nikafungua
Nini? Wardrobe.
wardrobe.
Ehe.
Kwa sababu sijui kama niseme hii part ama nisiseme. All right, wewe insider.
Sema na
Na no, kulikuwa kuna vipanti.
vipanti, vitong, vikanchiri, vibenkule.
Hakuna vikanchiri. Hakuna vichupi, hakuna vibenkule.
Ehe.
Nilikuwa nafungua natafuta nini? Mipira ya kinga
Oh.
ambayo nilikuwa nimeiacha.
Ehe. Wakati gani? Kumbe nkwisha box zima.
Baba alikuwa anatumia kutumia. Nikaangalia.
Ehe.
Nikamuuliza, ile nini zote ziliisha
Mm. Mhm.
kutoka Sauzi?
Mhm.
Maanake it was a lot.
Ah, we nao uzidi bana.
Ukweli najua maybe it was stupid thinking.
Mm. Yaani vikondo mvivuke boda, yaani bado viko havijapotea tu. Ngoja.
Vitapotelea wapi?
Kwani si alitoka akaja huku. Akaja Nairobi akakuuliza kuhusu biashara. Kutoka hapo akatoka akaenda zake.
Akili wewe sasa hivi your reasoning sasa hivi uko hapa.
Ah.
Akili yangu sasa hiyo mimi nafikiria atakuwa bado
Mm. Amekuwekea wewe akungoja yeye.
si mimi tu ndo demu wake. Sasa awe afanya nini kingine?
Mm.
Akanambia the same thing umesema.
Mhm.
Asema jamani, nani anasema sasa nitoke huku nije huku nini nini na sina na. In fact hata mambo hayo mimi hapa sifanyi na mtu yote.
Mhm. Nini?
Tukakaa lakini kulikuwa na kate, mimi sijui, yani alikuwa na behave weird. That's what I can say.
Mhm.
Lakini mimi because akili yangu bado sasa hivyo siko hapo, siku notice.
Mm.
Haya. Sasa wewe tupe story. Niambie wewe. Niambie manake sasa yangu inaenda kuisha.
Enda kuisha vipi?
Yeah.
Kumpata kumfumania mtu? Ah, mi ilikuwa nini? Ilikuwa usiku.
Mhm.
Yaani hata angoji yani. Eh?
Ilikuwa usiku.
Mimi ndo naanza kung'orota. Bwana yuapigiwa si? Alafu kisha wajua jicho langu niko hivi. Yeye aona kama ninalala.
Jicho.
Mimi wanalala kama sungura. Hii nini yaitwaje hii? Hapa hii nini yaitwaje? Si ni mboni ama yaitwaje? Hii kwenye jicho ya white.
Ya black mboni, I think ya white.
Ah, hiyo ya white. Hiyo ya white huwa yaonekana. Kwa hivyo zasema bado niko macho eh?
Oh, umela una uko macho yako oh.
Mimi nimelala. Lakini sasa si aliona hiyo white akasema ah, huyu demu amelala.
Wait, ndivyo ndio unalalaka.
Eh, hivi.
Wala kulala hivi ka.
Kama una macho makubwa, kama una macho makubwa mtu huwa yualala hivyo. Yaani hii nini huwa haifungi vizuri.
Okay.
Si mimi nalala bana.
Mhm.
Yeye nafikiri mimi nalala.
Mhm.
Ah, simu ikapi.
Aha.
He, akashika si.
Mm.
Kwa sababu yajua mimi nikilala nimelala kama mfu.
Akapokea. Wewe umelala. Na sasa hiyo hapo mmetoka mechi ama?
Yaani sisikii kitu. Si ndio?
Okay.
Ah, jamani, yani nimepitia na yani nimepitia.
Hiyo ndio part hutaki kutuambia lakini lazima utatoboa.
Aya, sasa si mzaa mimi anashika simu. Nasikia halo.
Aha.
Sijui huyo mwenye alikuwa yule ambaye alikuwa upande wa pili.
Upande ule mwingine.
Sijui akasema nini, sikusikia vizuri.
Msaidizi.
Ah, kasikia jamaa anasema nini? We kwenda zako usinipigie tena.
Ewo.
Ah, hasira bwana. Yaani nikasema ah, vipi? Ndo nani huyu? Akasema wacha ni nyama.
Nyamaza nilikuwa nimelala.
Ah, kwani hata niliuliza swali? Usiku ukaisha, asubuhi, siku ya pili, ya tatu, ya nne, maisha yakaendelea hivyo hivyo. Sikuuliza lolote. Sikuuliza lolote.
Hukuuliza kwa sababu hukutaka kujua ama hukuuliza kwa sababu Okay.
Ah, wakati huo nilikuwa sitaki kujua bana. Lakini si ati ilikuwa mara ya kwanza kufanya hivyo. Ndio maana nilijua, yani hata kama nilikuwa, yani nilikuwa in shock mwenyewe.
Hapa kuna kitu.
Ah, nikajiuliza hii mara ya pili ya tatu.
Na mlikuwa mmejua na muda gani pengine?
Ah, miaka. Wasikia? Alafu tabia nyingine ilikuwa nini? Yuingia chooni na si.
Na simu.
Alafu sasa haongei na sauti ya kawaida, yuanong'oneza, yani imagine.
Nini?
Nikasema hapa. Alafu kulikuwa na wakati mwingine nikaenda kwake. Sasa asubuhi kafi, nikiangalia kwenye twaje wardrobe, kuna pale mahali wapako open hizi wardrobe za Nairobi wewe. Weza eka mafuta, weza eka nini, pako open na dressing mirror.
Hata sizijui. Dressing table.
Mara naona Huda Cosmetics. Kasema da. We brand ambassador nini? Mbona una Huda Cosmetics? Kisha si lipstick moja mwanangu, a whole range.
Kibao, kibao, kibao.
Kisha nikaona vipuli, nikasema we
Hukumuuliza?
nilimuuliza baada nishatoka, si hapo hapo. Sasa vile alivyonijibu ndo nikajua
Huda.
hapa kuna muhuni mwanangu.
Huda mwanamume.
Huda Cosmetics.
Vipuli.
Kisha wakati ule kabla zile lipstick za kwanza, kabla eyeshadow palette zile origi Huda ile ile packaging zile.
Zile original, zile za kugam.
Ah, jamani wajua wewe mimi sikuzijaribu. Mimi I was like, you know, no offense. Yani kwa yule ambaye anatumia Huda Cosmetics, lakini mpaka wa leo nikiziona nasikia jidude hapa, nasikia kiazi. Ah! Sasa nikampigia.
Zinakukumbusha kipindi kingine kigumu.
Ah, kidu akimezeki. Kisha sasa nikafika kule nilikuwa naenda, nikapiga hata si, nilifika stage, nilifika stage.
Aha.
Nikapiga simu nikamwambia ehe.
Mm.
Hivyo vitu nimeona hapo na wewe huwa upaki lipstick.
Mm. Mm.
Hivyo vitu ni vya nani?
Vya nani?
Ati kwanza ukianza kusita sita najua wewe.
Mhm.
Hata kwanza kwa nini nauliza na najua kwa nini vile vitu vilikuwa pale. Nikamuuliza lipstick hizo za nani?
Mhm.
Ati sasa we ukiona mwanaume ameanza kudeflect.
Mhm.
Yaani topic waitwa huko akipeleka kule ujue hapo basi.
Ndi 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 ndi.
Nenda za
Nenda zako.
hiyo mara hiyo. Nikasema ati wewe wapenda argument sana, wapenda yani nirudia mimi na wewe ndo mwenye ma lipstick ya nani?
Mm. Malipstiki na mierini.
Ati nilisaidia sijui colleague kutoka kazini kubeba.
Mm.
Nikamwambia kama nani?
Mhm.
Kwani mara ngapi amesahau vitu vyake? Mwanamke kusahau pochi lake la makeup ngumu sana.
Mm.
Wasikia?
Tena makeup kama ile.
Ulimbebea kama nani? Mulikuwa wapi pamoja paka akavisahau? Mulikuwa wapi?
Mhm. Mlikuwa mwafanya nini kwa mfano?
Sasa ndio sasa hasira ikapanda juu.
Mhm. Ya kwake sasa ama ya kwako?
Ikapanda juu. Ha?
Hasira ya nani ilipanda? Okay, ya kwake.
Yeye si kwa sababu anshikwa, kwani atataka kusema oh ni ukweli, kuna mtu ABCD EFD.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakusema. Sasa akawa mkali yeye, ikabidi sasa
Mm. Wewe utulie sasa, yani akakufanya you look like you're petty.
kutoka hiyo siku nikaona mwanamume bure sana yule.
Ukapiga lock ukaondoka ama ulifanyaje?
Nikamkosea heshima, yani respect ilienda chini sana. Ai.
Lazima hicho kichambo kishuke.
Kisha yani nikikumbuka hata sidhani kama alipata ile Huda original, labda zintoka Dubois.
Ne za Dubai.
Yani unamleta msichana hapa kununua vi lipstick vya shilingi 100 wholesale.
Oh my God. Wewe sasa hivyo unapiga mile bachi.
Kasema nakwambia manuba 3,000 mwanangu.
Manuba 3,000. Ah. Yo.
Hemo. Hapo mkajua huyu si mwanaume wa vile hata yeye vile alikuwa yuaniona mimi si mtu wa ku respect.
Eh.
Hata mimi nikamwona huyu ni mtu nikamkosea, yani akashuka kwenye, yani pale nilipokuwa nimemweka alishuka jamani.
Ukamkosea heshima. Mm. Kwa hiyo lakini ni uh-huh.
Lakini pia nikana kwamba alikuwa yataka nivione, kwa sababu kwa nini hakuvificha?
Eh, aliviacha. Mm.
Wasikia? Alafu siku nyingine
Mhm.
si mimi nimeenda kwake, nataka kupiga sha, nataka kuoga, makwapa yananuka, nimetoka kazi.
Mm. Mhm. Kwapa tu ndo lanuka.
Huyu kijana jamani ananipatia shower cap. Wewe una vinywele gani wewe?
Kamama laba.
Mwenyewe ushatoka kinyozi, yani asubuhi ulikuwa kwa kinyozi, wanipatia mimi shower cap. Wajua nilimwangalia hivi.
Niwaambia wanaume wana majaribu. Mna dhambi, mna dhambi, nyie mna dhambi. A whole shower cap, bro.
Na si mpya
Ama ako na locks.
si mpya hati ya best lady mwanangu.
Mm.
Yaani nkukutaa imechakaa.
Imechara. Imevaliwa mpaka ina jina.
Yaani aitwaje na kogo. Wampatia mimi. Yaani wacha nikwambie, nikampata mahali naweza mswaga kofi wewe.
Ulivaa, ulivaa. Ngoja, ulivaa. Ulivaa.
Sikuvaa. Nilimwangalia, yani hata pia yeye mwenyewe alijua huyu Nilimwangalia kutoka juu mpaka kwenye kisigino mara tatu. Nikaingia bafuni mwanangu. Nywele zangu mwenyewe ziliingia maji siku hiyo. Sitaki upuzi.
Mungu wangu. Kwa hiyo, okay, kwa hiyo ulifanya hapo ndo ulijua anakuchiti ama ulitoka ukisuspect kwamba anakuchiti?
Sumepitia. Wewe hata wewe na confirm nini?
Uliconfirm ama ulisuspect? Kwa hiyo
Kwa hivyo kwa sababu kama mtu ameanza kukuonyesha wewe madharau, ujue.
Mhm.
Ujue
Mm.
kwa hiari yake ametaka kukuonyesha wewe madharau. Hakuna haja ya kukaa na kuuliza maswali kuconfirm. Wewe toka uende
Kwa hiyo hauku naweza kusema hakuna sijui mtu aliku.
Hata mimi nikikuangalia juu mara mbili tatu wajua mimi si mjinga.
Mm.
Ushasikia?
Mhm.
Najua kuendelea ni?
Mm.
Hivyo basi.
Okay.
Haya, maliza story.
Mm. Sasa si tukarudi Kenya, ikawa ni New Year. Tunavuka mwaka.
Mungu wangu, huyu mwanamume ulipo wewe. Ula. Hicho kitu kinanipatia hasira mpaka wa leo.
Alifanyaje?
Pambavu ya mwanamume inkwenda wekwa huko kwa ma Facebook na msichana mwingine amemweka huko, wamepiga picha jibichwa lake hapo, msichana naye hapo, wako sijui kwa klabu, sijui walikuwa wapi.
Hili wanapigana.
No, hawapigani busu, lakini like a couple selfie.
Ah, selfie.
Sasa yule mpumbavu wa mwanamke akaposti ile picha kwenye page yake. Na muona gafala sana mpaka wale huyo msichana. Kuipost, yule fala malenge wa mwanamume ananipigia, ananiambia, vipi? Fulani fulani amenipost kwenye page yake, lakini nataka tu kukupatia heads up kwamba hakuna kitu chochote kinaendelea.
Mbona yakwambia wewe?
Si mimi ndo just in case nione ile picha. Haya. Tukawa Mombasa. Hapa sasa tuko sasa before tufike New Year hapa, nafikiri it was like 3 2 days before New Year ama kama Christmas.
Hiyo New Year ama baadaye?
Christmas to New Year hapo. Ndo tunamaliza mwaka, tunaingia mwaka mwingine. Huyu mtu akaja nyumbani mahali mimi nilikuwa nakaa. Akanambia twende, nataka kwenda kupima miwani. Do you know huyu mwanamume aliniacha kwa gari, saa hiyo jua lime wo, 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 wo.
Lawaka. Nataka kukuua nini?
Mungu wangu, nilitokota. Mwanamume kumbe ankwenda piga misimu.
Oh, kumpigia mtu. Aha.
Kupiga mademu wake. Akapiga hiyo simu akaongea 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 karibu 1 hour. Sasa mimi nashangaa huyu ankwenda wapi? Akatoka yarudi. Sasa hiyo, oh, sijui umefanyika nini. Yaani the disrespect. Bro.
Na huwa hawapigi simu hapo hapo. Ukitaka kujua pia ni saini moja.
Lazima simu za kichochoro.
Atoke.
Tukatoka tukaenda swimming. Huko swimming nikaachwa kwenye maji. Jamaa ametoka ankwenda, namuona tu anapita pita tu, anapanda panda juu kwa stairs, anashuka panda. Nashindwa huyu ongea na nani? Akaja, mimi nikamuuliza nini uongea na nani? Anasema tia sijui naongea na mamangu sijui nini. That same day akatukaachana. Kumbe jamaa ankwenda lala na mtu mwingine.
Ah!
Huyo huyo demu ambaye walikuwa wanafanyao mambo naye ndo alikuja akamfanya nini?
Ehe.
Akamsopoa.
Ah ah.
Maanake alikuwa nafikiri amechoka, like just leave my man alone.
Ah.
Namuuliza which one is your man? Mimi manake sijui. Akanambia huyu jamaa. Kuja kujulikana mwanamume ana wanawake karibia 15.
Jamani. Ah!
Kajiuliza bonge gani lile la ndo nashikana naye.
Sasa wewe ngoja, ulijuaje ama ulifanya ile research yako?
Sikufanya research, sikufanya nini. Sasa si jamaa ampostiwa kule kwenye Facebook.
Eh. Eh.
Mimi nikaenda kuangalia. Nashangaa, yani dem anaweza kuwa fala, aamke tu amue kukuposti. Mambo kama haya, nikamuuliza imeenda vipi? Anaanza kuna namwambia na mbona bado unapeleka huyu dem, unatumia pesa zako kwenda kumtreat? Akaniambia pesa ni zangu, hutanipangia nifanye nini na maisha yangu.
Ah, basi hapo ndo ushajua.
Nakwambia Faiza, nililala nikilia.
Mm-mm.
Nililia. Nililia.
Penzi hilo limeingia doa.
Mama!
Aha.
Kajiuliza jamani, yani mambo yalikuwa yafike hapa. Alafu unaniongelesha hivyo.
Mhm.
Akasema mimi nimemuongelesha nikamwambia itoe hiyo picha, hasikii.
Mhm.
Kwa hiyo ataka nikufanyie.
Mm.
Akasema sawa pia, haina mambo. Akarudi.
Mhm.
Sasa si ndo hao madem tushavuka mwaka. The next year madem sasa ni kila mtu sasa ni simu, kwa sababu ni kama sote tuligutuka, yani yani tuligutuka kutoka kwa usingizi kwamba pia wewe wacheze hichi chama, wacheze hichi chama, wacheze hichi chama.
Mm. Muliwekwa kwenye chama. Mm.
Sasa wasichana sasa ikawa ni kupiga masimu nini nini, unauliza wafanya nini na yeye, wewe ni nani kwake nini nini. Tukimaliza ile chain nzima, wanawake walikuwa kama 10, 15. Tena kila mmoja ana ile ile story. Nilinunuliwa hii, nilifanyiwa hivi, nilipewa
Ah. Basi.
It's just like wa.
Wana vyama wa kongamano la
Wengine wako hapo, oh, sijui mimi naenda nafuliaga.
Kikundi cha hey.
We. Mimi nikajiuliza mtu gani huyu hata nimeshikana naye kusema kweli.
Oh.
Ndo sasa nikapiga darubini.
Mhm. Oh.
Kipindi kile nikiachwa pale kwa stage, pengine kulikuwa na mtu pale kwa nyumba ama kulikuwa na vitu
Mhm. Mhm. Hey, wasafisha safisha kivificha.
anakusanya kusanya kificha. De mwingine ananipigia ananiambia hata tulikuwa naye South Africa. Tukawa naye pia huko huko alikoenda.
Ah!
Mimi nasema nafikiri mimi peke yangu ndo napelekwa huko pahali, kumbe pia tuko wengi. Nakwambia iliisha vibaya, iliisha vibaya, vibaya.
Mm-mm. Sasa ulifanya, ulimpigia
Of course nilimpigia, nikawa sasa yani ile na mgombeza gombeza, najua unanifanya hivi na hivi, akaanza kulia, sijui so hivyo, sijui nini.
ukafanyaje? Ah! Ah, ah.
Nisamee, mimi nikamsamee mara ya kwanza, mara ya pili. I'll be a fool to go back to my ex.
Ulirudi?
Tena hata si mara moja, mara mbili, ama kama mara 7.
We.
Nimerudi, anafanya vituko vyake, nimerudi, nimefanya vituko. Mpaka mwisho akaenda
Where is your clown outfit jamani?
boom!
Tumvalishe, tumtie red lipstick, jidomo hilo liongezeke. Da, mara 7. Lakini sasa kama hujashika umeshi.
Mama zaidi.
Ah, pole jamani.
Na mwisho sijui alizalisha sijui nani, I mean kamblock bana.
Siku hizi iko wapi? Ah, afadhali jamani.
Lakini by the time nafika hiyo point ya kumblock, kwa nimeteseka sana.
Ah, pole.
Kwa nimeteseka, nimelia, nimekonda.
We. Ehe. Ehe.
Mbona mwanamume asinipende? Sasa ikawa kila mtu yavuta upande wake.
Ah.
Kila msichana anakuambia we mwache, mimi nibaki naye.
Ehe. Ah.
We ondoka, mimi nibaki naye.
Hilo nini jipipa mwapigania nalo.
Ile jipipa nakwambia lilipiganiwa na matakataka yote mjini.
Kwani alikuwa na nini huyu mwanaume? Ni hizo hela
Sasa sijui, na mimi kwangu mimi ilikuwa hizo hela.
ama alikuwa na mtandao?
No, alikuwa na hela na liho.
Lihogo.
Lakini
Lethal combination wanaita pale lugha ya Kimombo. Lethal.
alikuwa na sura mbaya, alikuwa si sura nzuri.
Hao wenye sura mbaya ndo ukidhani hata kufanya madharau yani hao ndo.
Hao ndo wabaya.
Haya.
Mimi nakwambia nililia mpaka ikafika kipindi mamake yanipigia, yanisuta.
Paka mamake.
Ati sijui niachane naye, sijui nataka kuvunja sijui nini ya yeah, that man was horrible. Mimi mwenye manyei. Nimechoka. Hata
Haya. Tufunge, tufunge.
story iishe hapa manake naanza kusikia pressure, huu mshipo wa pressure unataka kwanza kutoka.
Haya. Haya basi. Mshasikia story ya Mkamburi, mshasikia yangu.
Sure.
Hemu tuambieni kwenye comment section jamani.
Kwanza mimi nataka kuongea na wanaume kidogo.
Wewe wanaume, he?
Kwa nini mnatufanyiaga hivi? Kwa nini mnatuchitigi?
Kwa nini hamtosheki?
Kwa nini hamtosheki? Sisi tunakuwa wasichana wazuri, tunajieka, tunajitunza, alafu sasa hivi tukicharukwa na mapepo tuanze kuchiti mnatulaumu. Kwa nini mnatuchiti?
Watasema hivyo hivyo pia wao wana mapepo ati.
Aya, hebu waulize hilo swali. Mimi nataka kujua kwa nini wanatuchiti.
Anyway, kama una story yako hapo kwenye comment section, mwanaume, mwanamke, kwa sababu siku hizi yani tunapelekana sambamba kwa mada hii ya kucheat. Tuambie ulijuaje mpenzi wako alikuwa ana cheat? Yani how did you find out? Tuambie kwenye comment section below jamani. Na pia msisahau kutufuata kwenye mitandao at Swahili Dishes Pod,
Cost.
at Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok na wapi tena?
Spotify.
Pia Spotify kama wataka audio iko kwenye Spotify. Kuna lingine wataka kuongeza?
Lingine la kuongeza ni kwamba subscribe, notification, alafu wacheki awa na
Aisha's Kitchen pale Instagram.
awa Aisha's Kitchen, wacheki kama unataka maketeri nini nini, mambo mazuri, mambo ya kushega. Mili yenyewe ilikuwa fresh, ilikuwa tamu, unaona mpaka hata kidogo tulikuwa tunashindwa kuongea. So yeah, alafu subscribe, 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 tia dole, hit notification, tupatie thumbs up pale.
Tia dole mwanangu, tia dole hivi.
Tia dole hivi, mwah! Big thumbs up kama umefurahia hii video. Alafu tunasema hashtag vibe kama lote.
Vibe kama lote.